Kwa Watanzania ambao wanalalamika sasa hivi kwamba bando lao linaisha kabla ya muda, of course mtandao wako pendwa wa Vodacom Tanzania umekuletea kitu kinaitwa DataDatani. DataDatani ni promotion ambayo inakufanya wewe upate MB mara mbili ya zile ulizonunua. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, piga na kisha jiunge na kifurushi chochote kile cha DataDatani. Wewe unasubiri nini Mtanzania kujiunga na hiyo? Fanya ujanja sasa hivi uingie kwenye promotion pendwa kabisa hapa Tanzania. Tumepitia hapa chuo cha walimu DUCE kupiga story na wanafunzi kuhusiana na hiyo promotion, lakini pia na mambo mengine yanayohusu masuala ya internet. Langu jina ni Godfrey Mgala, kwenye kamera yuko Hamza Fumo. Let's go. Mambo vipi mzee?
Salama, karibu sana.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Crepin Livinus, ni mwanachuo mwaka wa tatu.
Naitwa Esther P. Mtengule, ni mwanafunzi wa mwaka 3 hapa DUCE.
Mara nyingi huwa tunaona wanafunzi kama nyewe mkiwa mnajadili hivi, kunakuwa na smartphone au laptop kwa ajili ya kusoma habari zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Nyie huwa mnatumia hivyo?
Ni kweli tunatumia, ila tunatumia sana simu zetu za mikononi kwa sababu zina uwezo mkubwa wa kusearch material na tunapata kujisomea.
Mara nyingi ni kuangalia materials, lakini pia kuangalia taarifa mbalimbali ambazo zimejitokeza katika ulimwengu. Yeah.
Wiki iliyopita kwenye mitandao ya kijamii of course kulikuwa na habari kubwa sana, na habari yenyewe ilikuwa ni ripoti iliyotolewa na kitengo cha utafiti cha taasisi ya moyo cha Jakaya Kikwete, kwamba ilitoka tafiti iliyofanyika mwaka 2016 kwamba wanaume wa Kinondoni, asilimia 24 ya wanaume wa wilaya ya Kinondoni wana matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Nani alisikia hiyo? Ile ripoti umepokeaje wewe kama mwanaume?
Unapozungumzia jambo hilo la nguvu za kiume, kimfumo linaleta serious picha nzuri hasa kwa wanaume, yes, kwa wanaume rijali, lakini ni changamoto ambayo inasababishwa na mazingira, inasababishwa na jamii zetu, inasababishwa na mienendo ya maisha yetu, inasababishwa na masuala ya teknolojia.
Labda hapo kwenye kiteknolojia kivipi labda?
Well, kuna vitu vingi ambavyo vinakuja kwa associate na changamoto ya nguvu za kiume kimfumo. Teknolojia, unafahamu vyombo vya moto ni teknolojia na vyenyewe vina access the rays ambazo zinaenda kwa asili ni production ya hizo nguvu za kiume.
Hili tatizo unaliona kwa ukubwa gani kwa hapa Tanzania?
Hili tatizo kweli ni kubwa, japokuwa wanaume wengi hawajajiexpose kwamba ana hilo tatizo. Maanake ni ngumu leo mwanaume strong kaseme kwamba wewe hauna nguvu za kiume, kwa sababu lile tatizo linapelekea sometime kuvunja ndoa na tafaruku katika familia. Na kama mchangiaji alivyosema, hili tatizo linasababishwa na masuala nini ya teknolojia, kwamba kwenye teknolojia kuna vitu vingi vinatumwa vinasaidia kumonyoka maadili ya leo. Unakuta sasa hivi mwanamke sehemu zake za siri zimepungua kuliko na zamani. Sasa hivi mwanamke sehemu za siri zimebakia chache. Kwa zile sehemu ambazo wanaume wengi wanaziona inafanya wao wasiwe na miemuko mikubwa kati ya tendo la ndoa, inafanya yeye kupoteza nguvu zake za nini za kiume. Kikweli hili jambo ni kubwa, japokuwa bado watu wengi hawajajionyesha kwamba na hilo tatizo.
Okay. Jamaa, hivi tukisema mwanaume ana upungufu wa nguvu za kiume, ikoje hii? Wewe unaelewaje?
Naweza kusema kwamba uhume wa mwanaume kutoweza kusimama imara au kuwa na misuli ambayo inaweza ikastamili lile tendo la ndoa, kumfanya yeye kuweza kumaliza kiu yake, lakini pia hata kumfanya mwenza kuweza kufikia kileleni.
Nadhani ni kwamba yani mwanaume anakuwa na nguvu chache za kushiriki lile tendo la ndoa. Kwa hiyo yani zile nguvu chache ambazo anashiriki katika tendo, mwanamke zinakuwa hazimtoshi, hata yeye mwenyewe labda anakuwa haimtoshelezi, labda akienda mara moja tu anakuwa amefanyeje, amechoka. Yaani sasa hivi dawa za nguvu za kiume kila kona, sijui Wamasai, sijui akina nani, kila moja dawa za kiume, dawa za kiume.
Kwa jamii ya sasa kunakuwa na namna fulani ambayo kuna watu wameweza kuiga maisha tofauti kulingana na jamii tofauti tofauti ambazo ziko wapi, zipo duniani. Kwa mfano labda tukija katika swala la mavazi, kwamba ukija kuangalia labda katika mazingira yetu kuna namna fulani ambavyo watu waliweza kuvaa zamani tofauti na ilivyo sasa. Kwa mfano, kwa kiwango kikubwa sasa hivi tunaona kwamba watu wameiga mila na desturi za kimagharibi hasa katika mavazi bila kuzingatia ile context. Kwa mfano, mtu unaweza kukuta labda mtu wa magharibi, labda mzungu, yeye anaweza akawa anavaa nguo fupi ikiwa inamaanisha kwamba labda sehemu aliyopo kuna joto. Lakini tunapokuja katika mazingira yetu unamkuta labda binti yeye ameweza kuexpose mwili wake bila kuzingatia kwamba labda jamii yake inaruhusu kufanya hivyo.
Hivyo sasa kuonekana kwa mwili wa binti kwa kiasi fulani kunapunguza ile hamu au kunaleta mazoea kwa kiasi kikubwa kwa vijana wengi au wanaume, jambo ambalo linaweza likamfanya yeye kutokuwa na interest na kutokuwa na interest hasa pale anapokuwa anafanya nini? Anafanya tendo la ndoa, kwa sababu ni vitu ambavyo amevizoea. Zile siri ambazo, vile viungo vya siri ambavyo viko kwa mwanamke vinaweza vikamletea hamu mwanaume, vinakuwa vinaonekana na vimezoeleka.
Vyakula vingi siku hizi, watu wengi wanakula vyakula vingi vyenye mafuta. Wanakula vyakula vingi vyenye mafuta na mara nyingi wanakula vyakula vinawafanya wanakuwa na mili ambayo hawawezi kuendana nayo. Unakuta mtu ana mwili mkubwa lakini uwezo wa mifupa hauwezi kustahimili ule uzito wa mwili wake. Kwa hiyo inapelekea mtu anakuwa na baadhi ya magonjwa ambayo anashindwa kustahimili. Hivyo unakuta mtu ana pressure, ana kisukari, kansa. Magonjwa haya na mimi naweza nikafikiri kwamba na yenyewe yanapelekea mtu huyu kupungukiwa kitu ambacho tunasema nguvu za kiume.
Wewe ulishawahi kukutana na tatizo hili, ukakutana na mwanaume ambaye pengine ana matatizo haya?
Kwa kweli mimi sijawahi kukutana naye, ila nishaona familia jirani na kwetu, huyo baba alikuwa anadhalilika, yani kwamba mke wake anamsema sana kutokana na kushindwa kumsatisfy katika tendo la ndoa. Na sababu kubwa yule mama anasema kwamba mume wake alikuwa anajikita sana katika, alikuwa akirudi kazini anakuwa na mawazo, msongo wa mawazo. Yaani akifika nyumbani hayuko interested na familia yake. Kwa hata ikifika muda wa usiku wa kulala, yeye anakuwa yani hayuko tayari.
Kwangu binafsi kwanza halijawahi kunipata, ila sema ile kujichanganya na watu, kwa sababu sisi unakuta ni vijana, si ndio tunatakiwa kujua baadhi ya mambo ambayo kidogo ndo tunaelekea huko. Kwa hiyo nimejaribu kupata marafiki zangu ambao waliweza kunishirikisha katika haya mambo, na wengine ndo hivyo yamewapata.
Ostazati, wewe ili ulizike kwenye mapenzi unahitaji labda pengine mwanaume aweje, akufikishe wapi, dakika ngapi pengine?
Mi sijawahi kukutana nalo tatizo kama hilo, lakini mimi kama mimi mpaka nilizike labda kama nusu saa hivyo.
Yaani mwanaume asipofikisha nusu saa basi hilo ni tatizo kwake sasa.
Naona ni tatizo, yani mwanaume kama mwanaume mwenye nguvu nusu saa ni yani lazima afike.
Lazima afike. Wewe hapo?
Kusema kweli, ile basi niseme kama alivyosema mwenzangu, labda kuanzia nusu saa kuendelea huko mbele.
Wewe sasa ndio mwanaume hivi. Wewe katika kufanya kwako mapenzi maybe ulishe kufikisha dakika hizo 30 ambazo wengi wawili wanasema ndio lazima zifike, au wewe ndio dakika zako tu mbili basi?
Vizuri. Naomba tu niweke jambo moja sawa. Kila mtu anaweza akamudu hilo. Wewe ni mke, wewe ni mume, ukimkondisha ni mke wako. Mwanamke ukimkondisha ni mume wako, asitumie baadhi ya vyakula ukamwandalia vyakula ambavyo vina maana, ni jambo linalowezekana.
Kuhusiana na nini kifanyike kuhusiana na tatizo hili, mimi nadhani kupitia discussion nzuri kama hizi zinaweza zikatoa funzo kwa wanajamii.
Okay, mpenzi wako hajakufikisha, unaweza ukamwambia?
Yaani ikiwa maana hii tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume sio la siku moja. Kwa sababu ni liwe progress. Sasa kama ikishakuwa progress means kwamba nitakuwa na siliziki, nitamwambia actually, kwa sababu lile tendo hata Mungu pia alileka akiwa na maana yake.
Una kinyongo.
Ni zuri kwa wanaolipata na ni zuri na lazima utosheleke. Kwa kweli nitamwambia.
Tamko kama lile pengine unavyomuona mwanaume wa Kinondoni ukasema wewe anatoka Kinondoni, wewe unapata picha gani?
Kwa kweli picha naopata sio nzuri kwa sababu na assume, maana hawaja specify ni watu gani, lakini unaweza kuassume kwamba huyu ni mwanaume wa Kinondoni 24% zile.
Yeah. Zile 24%.
Nasema huyu unawezekana kama ni mmoja wao. Sio Kinondoni tu, anaweza kaa pia ni wa Dizim pia, wa Dar es Salaam.
Karibu karibu. Wadaa. Okay, upo tayari kuolewa na mwanaume wa Kinondoni?
Inategemea kwa sababu si sheria zetu za Kiislamu tunapoolewa kwa mwanaume kama mwanaume asipokuwa na nguvu za kiume, kwa mfano ndo si hamruhusiwi kufanya tendo mpaka mfunge ndoa. Mkishafunga ikijulikana kwamba mwanaume hana zile nguvu sasa, yani hakuridhishi na hakuna alternative, inabidi hakuache, akupe talaka. Kwa hiyo nitakapokutana naye, nitakapoolewa ikatokea ndo hivyo, basi itabidi haniache tu.
Ikitokea kwa bahati nzuri ukapata mwanaume wa Kinondoni, utamkubali utamkataa?
Inategemea na mapenzi. Kama nimempenda namkubali.
Ikitokea kuridhishi zile dakika zako 30?
Napo itategemea.
Kwa sasa hivi Vodacom anakuambia lile tatizo la kukatakata kwa MB, yani umejiunga masaa kadhaa unaambiwa MB zako zimekata. Vodacom wakasema hatuwezi kuishi hivyo, wakaamua walete promotion ya DataDatani ambapo hao watakupa salio lako uliojiunga lile la MB, watakupa mpaka mara mbili ya MB ulizojiunga. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Kuna swali hapa nitauliza of course, afu atakayejibu vizuri basi atakwenda kupata zawadi. Wimbo wa Kwangwaru uliimbwa na Diamond na Harmonize akishirikiana na Diamondplatnumz, is it? Mpaka sasa hivi umetazamwa na watu wangapi kwenye mtandao wa YouTube? Tunahitaji mmoja tu. Tunahitaji mmoja tu. Wewe ngawa ngapi?
Milioni 45.
Okay, huyu kapata, ndo wa kwanza kupata. Vocha yako hii hapa. Hongera sana. Nahitaji mtu mmoja aelezee namna ya kujiunga na kifurushi cha DataDatani. Yes.
Ya unabonyeza nyota 149 nyota 01 leli, alafu unachagua kifurushi chochote cha internet, then unapata bando mara mbili.
Mzee, utajiungeje DataDatani?
Ngoja kidogo.
Okay. Nani ambaye yuko tayari kujibu DataDatani? Nani ambaye yuko tayari? Hii ni kutokana wote mmekosa, aliyepata ni huyu hapa peke yake. Kwa hiyo nitampa vocha. Hii inakuwa ni ya pili. Ameongea vizuri sana. Kujiunga ni nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Nyie wawili mmeacha reli wote. Mmeenda moja kwa moja. Kwa hiyo huyu kapata, anapata vocha nyingine tena. Wangapi wanashabikia soka kwanza hapa? Simba hapo wangapi hapa? Yanga? Yanga mbona mnyooshe mikono? Okay. Mpaka sasa hivi kufikia hapa, Simba ilianzishwa mwaka 1936. Imechukua makombe mangapi ya ligi kuu Tanzania bara?
Tanzania bara.
Yes.
21.
Mwingine?
22.
Mwingine?
23.
Mwingine? Ingieni mtandaoni.
20.
20 kapata. Vodacom unachukuliaje?
Vodacom ni mtandao pendwa na nimeanza kutumia tangia 2008. Kwa hiyo
Vodacom?
Vodacom ni mtandao pendwa mzuri na unarahisisha mawasiliano.
Vodacom?
Vodacom ni mtandao safi, bora, imara na unapendwa na watu.
Vodacom?
Vodacom ni mtandao ambao ni super mzuri kwenye network inaenda haraka. Ndio hivyo.
Okay, Vodacom?
Vodacom ni mtandao pendwa na sing'atuki.
Okay, Vodacom?
Super everywhere in Tanzania.
Vodacom?
Ni mtandao mzuri unanirahisishia mawasiliano.
Vodacom?
Ya, mtandao mzuri na unapunguza matumizi ya fedha. Asante sana.
Okay. Vodacom yajayo yanafurahisha. Je, mpo tayari?